Welcome to Special 4u TV.
E bwana, mimi nakushukuru sana, nasema we ni mtu muhimu sana kwa kusubscribe hapa, lakini pia we ni mtu muhimu sana kwa kuweza kutazama channel hii ya Special 4u TV. Wewe ambaye huja subscribe, touch alama nyekundu hapo chini, utakuwa umesubscribe, lakini ukitouch alama ya kengele utakuwa unapata post notification. Ukitaka kutangaza biashara yako, basi tucheki Special 4u TV kwa namba hiyo ambayo unaitazama katika display yako ama katika description hapo chini. Anyway, jina langu Jack Special kutokea Special 4u TV na kuletea issue ambayo imetrend katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Chris Brown akiwa amemshirikisha Young Thug na wimbo wao unajulikana kwa jina la City Girls, ambapo ameshindwa kuvunja rekodi ya mkali kutoka East Africa anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz. Watu wengi hawajazungumzia issue hii hapa, lakini kupitia hapa Special 4u TV leo na kusogezea issue hii hapa ya Chris Brown, Diamond Platnumz pamoja na Davido, wote wameshindwa kuvunja rekodi ya Diamond Platnumz. E bana, Chris Brown wimbo wake wa City Girl baada ya kuuachia ndani ya masaa 13 tu ulifikisha 1 million. Wimbo huu ambao ni mzuri kiukweli kama movie fulani hivi. Sasa katika hayo masaa 13 Diamond Platnumz yeye alikuwa ameshafikisha milioni 2. Na katika picha hii kama unavyoitazama, hii ni Diamond Platnumz alikuwa amefikisha milioni 2 wakati Chris Brown ndo anafikisha milioni 1 saa hii. So ukiangalia hapo, so Diamond Platnumz anaonekana na ushawishi mkubwa na ana power kubwa sana kwa sababu wote wameshirikisha. Ukiangalia Chris Brown amemshirikisha Young Thug, Diamond Platnumz amemshirikisha pia Koffi Olomide kutoka nchini Kongo. So ukiangalia hapo power ya Diamond Platnumz baada ya kufikisha milioni 1 ndani ya masaa 8, ndani ya masaa 13 Diamond Platnumz alikuwa ameshafikisha milioni 2. Huo ni ushawishi mkubwa sana mtu wangu, mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo ameonyesha power yake sasa ni dunia, si Afrika peke yake, hiyo ni dunia, sababu ukiangalia mkali kama Chris Brown ni mtu ambaye anajulikana duniani kote na anakubalika kila sehemu, lakini ameweza kufikisha milioni 1 ndani ya masaa 13, wakati Diamond Platnumz ndani ya hayo masaa 13 alikuwa amefikisha milioni 2 views katika mtandao wa YouTube na wimbo wake wa Waah wamemshirikisha Koffi Olomide. Let's go to Davido. Davido ameachia ngoma yake, ni kama alitaka kubeat hiyo record ya Diamond Platnumz, lakini imekuwa ni ngumu. Wimbo wake ambao unajulikana kwa jina la Jowo, wimbo ambao ni mzuri kiukweli, lakini Davido anaonekana bado kuwa chini kwa msanii Diamond Platnumz kwa sababu okay, yeye ndo amemsaidia kuweza kufika pale, na hatuwezi kusema kwamba Davido eti kwamba hana uwezo mkubwa. Davido ni msanii mkubwa sana na anakubalika sana, lakini hata yeye mwenyewe anamkubali Diamond Platnumz. Amekuwa surprised sana kwa vile vitu ambavyo Diamond Platnumz anavifanya sana. So katika masaa 22 Davido amekuwa na views 1,114,315. So unakuta Diamond Platnumz amekuwa na power sana kwa sababu ndani ya masaa 22 Diamond Platnumz alikuwa anakimbilia milioni 3. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameonyesha uwezo mkubwa sana, power yake ni kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini katika mtandao wa YouTube. So vitu kama hivyo hapo nikasema as better na wewe niweze kukusogezea issue kama hii hapa, uweze kuipata habari, uwafikishie wale wasio na habari. Diamond Platnumz awadondoshea bakola wakina Davido na Chris Brown, wampigia saluti, wamheshimu, wamwita jini la dunia, kwa sababu kama umeshindwa kuvunja rekodi hiyo, ina maana huyu jamaa si wa dunia hii hapa. Masaa 8 hizo ni records za kina Cardi B, za kina Justin Bieber, ndio wanakuaga na records kama hizo hapo, hasa Cardi B. So unakuta vitu kama hivyo wakina Drake. Diamond Platnumz tumtegemee kuwa mtu mwingine, wacha kumlinganisha Diamond Platnumz na watu wengine wengine. Wasanii wapo wanaofanya vizuri kwa ukweli, lakini katika records tunaangalia Diamond Platnumz anakuwa anavunja records zake mwenyewe na kuziweka mwenyewe, yani anaweka na kuvunja. Hayo ndo yangu Special 4u TV. Jina langu Jack Special kutokea hapa hapa Home of Trends. Tunasema be simple be social, hiyo ndo kauli mbiu yetu, na wewe mwambie mwenzako be simple tu, alafu be social, kwa sababu kila kitu kinawezekana. Special 4u TV nisha katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1. Namba yangu ya simu ni hii hapo chini. Wacha ninywe maji kidogo, alafu nasema asante.